Ambao uko mbele ya bunge lako tukufu unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria sita zifuatazo: Sheria ya mawakili sura ya 341, sheria ya utekelezaji wa haki za msingi na wajibu sura ya 3, sheria ya huduma za jamii sura ya 291, sheria ya shirika la soko la Kariakoo sura ya 132, sheria ya madini sura ya 123 na sheria ya utumishi wa umma sura ya 298. Mheshimiwa Spika, sheria zinazopendekezwa kurekebishwa zimetungwa na Bunge katika nyakati tofauti zikiwa na malengo mbalimbali katika kuimarisha mifumo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa. Hata hivyo, katika kipindi cha utekelezaji wake zimebainika changamoto na upungufu katika maeneo kadhaa ya sheria hizo ambayo imeonekana ni muhimu kuboreshwa. Hivyo, lengo la marekebisho haya ni kuboresha utekelezaji wa masharti ya sheria husika pamoja na kuondoa upungufu uliobainika katika utekelezaji wa sheria hizo. Mheshimiwa Spika, muswada huu umegawanyika katika sehemu saba. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la muswada na namna ambavyo sheria hizo zimependekezwa kurekebishwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya muswada inapendekeza kurekebisha sheria ya mawakili sura ya 341 ambapo kifungu cha 4 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kumwongeza katibu mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria kama mjumbe wa kamati ya maadili ya mawakili. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa uwezekano wa kuwepo kwa mgongano wa maslahi katika mazingira ambayo mlalamikaji ni mwanasheria mkuu wa serikali. Aidha, marekebisho haya ni utekelezaji wa uamuzi uliofikiwa na Mahakama Kuu katika kesi ya madai namba 7817 ya mwaka 2024 ya Peter Madeleka dhidi ya kamati ya maadili ya mawakili na ya maadili ya mawakili na wengine watatu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya muswada huu inapendekeza kurekebisha sheria ya utekelezaji wa haki za msingi na wajibu sura ya 3. Sheria hii ilitungwa na Bunge mwaka 1994 kwa lengo la kuainisha utaratibu wa utekelezaji wa haki za msingi na wajibu wa kikatiba. Tangu kutungwa kwake, sheria hii imerekebishwa mara moja. Katika muswada huu kifungu cha 9 cha sheria kinapendekezwa kurekebishwa ili kuondoa uhiari wa wadaawa kuamua iwapo shauri lililobainika kuwa na suala la uvunjifu wa haki za msingi na wajibu wa kikatiba wakati wa usikilizaji wake katika mahakama za chini lipelekwe Mahakama Kuu. Lengo la marekebisho haya ni kuipa mahakama husika mamlaka ya kuamua utaratibu sahihi unaopaswa kuzingatiwa endapo shauri litahusisha masuala ya uvunjifu wa haki za msingi na wajibu wa kikatiba. Vifungu vya 10 na 14 vinapendekezwa kurekebishwa kwa kuondoa masharti yanayohusiana na shauri kuanza kusikilizwa na jaji mmoja ili kubaini kama shauri hilo lina madai ya msingi. Lengo la marekebisho haya ni kuimarisha msingi wa utoaji haki kwa kuwezesha mashauri hayo kusikilizwa moja kwa moja na kuamuliwa na jopo la majaji watatu pasipo kuhitaji uamuzi iwapo swala hilo linafaa kusikilizwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya muswada inapendekeza kurekebisha sheria ya huduma za jamii sura ya 291. Sheria hii ilitungwa na Bunge mwaka 2002 kwa ajili ya kuweka masharti ya kuanzisha na kusimamia adhabu ya kutumikia jamii. Kifungu cha 2, 7 na 10 vinapendekezwa kurekebishwa kwa kuondoa cheo cha mratibu wa kitaifa wa huduma za jamii na badala yake kuweka cheo cha mkurugenzi wa huduma za uangalizi. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha masharti ya sheria kuendana na muundo wa Wizara ya Mambo ya Ndani ambao kwa sasa unatambua cheo cha mkurugenzi wa huduma za uangalizi na sio mratibu wa kitaifa wa huduma za jamii. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 3 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza wigo wa wakosaji wanaoweza kupata fursa ya kutumikia adhabu kwa kufanya kazi za jamii kwa wafungwa waliohukumiwa kwenda jela kutoka muda usiozidi miaka 3 na kuwa 4. Lengo la marekebisho haya ni kupunguza mrundikano wa wafungwa magerezani. Aidha, kifungu hicho pia kinapendekezwa kurekebishwa ili kuondoa sharti la mashauriano kati ya mahakama na kamati ya huduma za jamii na badala yake kuweka sharti la mashauriano kati ya mahakama na afisa ustawi wa jamii wakati wa kuamua kazi ya jamii ambayo itafanywa na mkosaji aliyepewa adhabu ya kufanya kazi za jamii.
Lengo la marekebisho haya ni kuiwezesha mahakama kupata ushauri wa kitaalamu kutoka afisa ustawi wa jamii na mwenye ufahamu mzuri wa masuala ya kazi za kijamii zitakazotekelezwa na mkosaji. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 kinapendekezwa kufutwa na kifungu cha 13 kinapendekezwa kurekebisha ili kuondoa kamati za kudumu za jamii katika ngazi za mkoa, wilaya, kata na vijiji, kwa kuwa wajumbe wa kamati hizo pia ni wajumbe wa kamati za usimamizi wa mchakato wa kesi za mabaraza ya haki za jinai ambazo zinafanya kazi zinazofanywa na kamati za huduma za jamii. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa uwepo wa vyombo vinavyotekeleza majukumu yanayofanana na kupunguza gharama za uendeshaji wa kamati hizo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tano ya muswada inapendekeza kurekebisha sheria ya shirika la soko la Kariakoo sura ya 132. Sheria hii ilitungwa mwaka 1974 kwa lengo la kuanzisha shirika la soko la Kariakoo na kuweka majukumu, mamlaka, usimamizi na udhibiti wa shirika. Tangu kutungwa kwake, sheria hii imerekebishwa mara tatu. Kwa ujumla, marekebisho yanayopendekeza katika sheria hii yanalenga katika kutatua changamoto zilizojitokeza katika usimamizi wa shirika hili. Mheshimiwa Spika, kifungu cha pili kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza tafsiri ya msamiati specified market ambao kwa sasa tafsiri yake inatolewa chini ya kifungu cha 10. Lengo la marekebisho haya ni kuzingatia kanuni za uandishi wa sheria zinazoelekeza tafsiri za maneno yote yanayotumika zaidi ya mara moja katika sheria kuwekwa katika kifungu mahususi cha tafsiri. Mheshimiwa Spika, kifungu cha tatu kinapendekezwa kurekebishwa ili kulipa shirika mamlaka ya kuingia mikataba. Lengo la marekebisho haya ni kuliimarisha shirika katika utendaji wake na kuliwezesha kuingia mikataba mbalimbali kama taasisi. Kifungu cha 4 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza wigo wa majukumu ya shirika kwa kujumuisha jukumu la kuanzisha na kudumisha mfumo madhubuti wa masoko kwa kuweka mipango kwa ajili ya ununuzi, utunzaji, ufungaji, uuzaji na usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza wigo wa majukumu ya shirika hili kukidhi mahitaji ya sasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 5 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha muundo wa bodi kwa kupunguza idadi ya wajumbe wa bodi na kubainisha taasisi watakazotoka. Vilevile kifungu hiki kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha sifa za kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi. Lengo la marekebisho haya ni kuimarisha utendaji wa bodi na shirika. Kifungu cha 10 kinapendekezwa kufutwa ili kuendana na mapendekezo katika kifungu cha pili kuhusu tafsiri ya msamiati specified market. Kifungu cha 15 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza adhabu kwa makosa yanayotendwa chini ya kifungu hicho pamoja na kuweka ukomo wa juu na chini wa adhabu. Lengo la marekebisho haya ni kuhuisha masharti ya kifungu hicho ili kuvipa fursa vyombo vya utoaji haki kutoa adhabu inayoendana na kosa lililotendeka. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kuboresha masharti kuhusu ufifilishaji wa makosa. Ufifilishaji wa makosa. Masharti yanayopendekeza yatamwezeshaji meneja mkuu wa shirika au afisa mwingine yeyote aliyeidhinishwa na meneja mkuu kufifilisha makosa yanayotendeka chini ya sheria badala ya mamlaka hayo kutekelezwa na bodi ya wakurugenzi kama inavyoelekezwa sasa katika sheria. Vile vile, kifungu kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwezesha mapato yanayotokana na ufifilishaji wa makosa kuwasilishwa kwenye mfuko mkuu wa serikali na kumwezesha waziri mwenye dhamana na tawala za mikoa na serikali za mitaa kutengeneza kanuni kwa ajili ya utekelezaji bora wa masharti ya kifungu hicho. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha utekelezaji bora wa utaratibu wa ufifilishaji wa makosa katika sheria na kuwezesha usimamizi bora wa mapato yanayotokana na ufifilishaji wa makosa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 17 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza fedha zitakazotengwa na Bunge kuwa miongoni mwa vyanzo vya mapato vya shirika. Lengo la marekebisho haya ni kuliwezesha shirika kuwa na vyanzo vya mapato vya uhakika, toshelevu na endelevu.
Aidha, kifungu kipya cha 18A kinapendekezwa kuongezwa ili kuliwezesha shirika kwa ridhaa ya bodi kufungua na kuendesha akaunti ya benki. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika masuala ya fedha ya shirika. Kifungu cha 24 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwawezesha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kulipwa posho na malipo mengine kama itakavyoamuliwa na mamlaka husika. Lengo la marekebisho haya ni kuweka utaratibu unaotumika na upangaji wa posho na stahiki za wajumbe wa bodi katika mashirika ya umma. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 6 ya muswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya madini sura ya 123. Sheria hii ilitungwa mwaka 2010 kwa lengo la kuainisha masharti yanayohusiana na utafutaji, uchimbaji, uchakataji na uuzaji wa madini. Sheria hii sasa inapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza kifungu kipya cha 88A ili kuzipa taasisi za umma wajibu wa kuzuia, yani withholding, malipo ya mrabaha na ada ya ukaguzi kutoka katika fedha zinazolipwa na kampuni za ujenzi na kuwasilisha malipo hayo kwa Tume ya Madini. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ufanisi katika usimamizi na ukusanyaji wa mrabaha na ada za ukaguzi katika madini ya ujenzi. Mapendekezo haya yataziba mianya inayotumika sasa katika kukwepa ulipaji wa mirabaha na ada za ukaguzi, hivyo kuongeza mapato yanayotokana na madini ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7 ya muswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 ambapo kifungu cha 26 kinapendekezwa kurekebishwa na jedwali la 3 linapendekezwa kuongezwa ili kuboresha mafao yanayotolewa kwa katibu mkuu kiongozi mstaafu kama mkuu wa utumishi wa umma. Lengo la marekebisho haya ni kudumisha hadhi ya makatibu wakuu viongozi wastaafu na kutambua mchango wao wakati wa utumishi wao kwa serikali hata baada ya kuisha kwa muda wao wa utumishi. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Bill 2024, na kupitisha pamoja na marekebisho yake katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa wasilisho hilo. Sasa nimwite mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama aje awasilishe maoni ya kamati.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 4 Act 2024. Mheshimiwa Spika, mswada huu ulisomwa bungeni mara ya kwanza katika kikao cha 9 cha mkutano wa 17 tarehe 8 mwezi wa 11 2024 kwa utaratibu ulioainishwa katika kanuni ya 96 kanuni ndogo ya kwanza. Baada ya hatua hiyo na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 97 kanuni ndogo ya kwanza ikisomwa pamoja na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 14, ulitumia mamlaka yako kuuleta mswada huu kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ili ufanyiwe uchambuzi.
Mheshimiwa Spika, kamati ilianza uchambuzi wa mswada kwa kupokea na kujadili maelezo ya serikali kuhusu maudhui ya mswada yaliyoainishwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza Johari Mbunge siku ya Jumanne tarehe 14 Januari 2025. Mheshimiwa Spika, ili kutimiza masharti ya kanuni ya 97 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati iliwaalika wadau kuwasilisha maoni yao kwa maana ya public hearing kuhusu mswada huu kwa njia ya elektroniki au kufika kwenye kikao cha kamati kilichofanyika siku ya Jumatano tarehe 15 Januari 2025. Kwa upekee, kamati inapenda kuwashukuru wadau wote waliofika mbele ya kamati na kutoa maoni yao juu ya mswada huu. Na kwa upekee ninaomba kuwashukuru wadau wafuatao: Haki Ardhi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Mtandao wa Utetezi wa Haki za Binadamu Tanzania na TALA. Aidha, kamati ilipokea maoni kwa njia ya mtandao kutoka kwa watu na makundi mbalimbali ya wadau ambao hawakuweza kufika mbele ya kamati kuwasilisha maoni yao. Na washukuru wadau wote waliotoa maoni yao ili kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, siku ya Jumatatu tarehe 20 Januari 2025, kamati ilikutana na serikali ili kufanya majumuisho kuhusu ibara mbalimbali za mswada huu. Majumuisho hayo yalifanyika kwa yalihusisha mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa katiba na sheria na watendaji mbalimbali wa serikali. Kuhusu uchambuzi. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 umegawanyika katika sehemu kuu 7 na unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 6 kwa madhumuni ya kuondoa mapungufu au kuondoa changamoto ambazo zimejitokeza katika utekelezaji wa sheria hizo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi, wakati sehemu ya pili hadi sehemu ya 6.
Mheshimiwa Mwenyekiti, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge kule nyuma, punguzeni sauti kidogo. Punguzeni sauti kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi, wakati sehemu ya pili hadi sehemu ya 7 inaweka masharti mbalimbali kwa lengo la kufanya marekebisho katika sheria kuu zinazofanyiwa marekebisho ambazo ni sheria ya mawakili sura ya 341 Cap 341, sheria ya utekelezaji wa haki za msingi na wajibu sura ya 3, The Basic Rights and Duties Enforcement Act Cap 3, sheria ya huduma za jamii sura ya 291, The Community Service Act Cap 291, sheria ya shirika la soko la Kariakoo sura ya 132, The Kariakoo Market Corporation Act Cap 132, sheria ya madini sura ya 123, The Mining Act Cap 123, na sheria ya utumishi wa umma sura ya 298, The Public Service Act Cap 298. Marekebisho ya sheria ya wakili sura ya 341, The Advocates Act Cap 341. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria hii yanapatikana katika sehemu ya pili ya mswada kuanzia ibara ya 3 hadi ibara ya 4. Ibara ya 4 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili ili kumwongeza katibu mtendaji wa tume ya kurekebisha sheria kuwa mjumbe wa kamati ya taifa ya mawakili. Sheria hiyo ilivyo sasa, Kamati ya Taifa ya Mawakili inaundwa na wajumbe ambao ni jaji wa Mahakama Kuu aliyechaguliwa na jaji mkuu, mwanasheria mkuu wa serikali, naibu wake au mkurugenzi wa mashtaka, Wakili aliyehuisha leseni yake kwa mujibu wa sehemu ya 6 ya sheria hii na aliyeteuliwa na Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kushiriki katika kamati hiyo. Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na mapendekezo ya marekebisho ya kuwa kwamba yakikidhiwa marekebisho yanakidhi hitaji la uwakilishi katika. Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na mapendekezo ya marekebisho kwa kuwa yakikidhiwa na Bunge yataondoa uwezekano wa kuwepo kwa mgongano wa maslahi kati ya mazingira ambayo mlalamikaji ni mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria ya shirika la soko la Kariakoo sura ya 132, The Kariakoo Market Corporation Act Cap 132. Mheshimiwa Spika, sehemu hii inahusu ibara ya 22 hadi 32. Ibara ya 22 inalenga kuboresha usimamizi, uendeshaji na ukuaji wa shirika la soko la Kariakoo ili kukabiliana na changamoto za kisasa katika masoko ya kitaifa na kimataifa. Maelezo yanayofuata kuhusu mswada huu, kuhusu sehemu hii ya mswada, Mheshimiwa Spika, ni kama yalivyoletwa na yalivyowakilishwa na mtoa hoja. Kuhusu sheria ya utumishi wa umma sura ya 298. Mheshimiwa Spika, sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 inalenga kuboresha masharti yanayohusu mafao, marupurupu kwa katibu mkuu kiongozi mstaafu. Marekebisho hayo yanahakikisha kuwa viongozi hawa wanapewa heshima na uangalizi stahiki baada ya kustaafu. Lengo ni kuhakikisha kuwa marekebisho haya yanaunganishwa rasmi na sheria ya utumishi wa umma kwa utekelezaji bora. Mheshimiwa Spika, ibara ya 43 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 24 ili kuongeza mafao, marupurupu na huduma zinazotolewa kwa katibu mkuu kiongozi mstaafu. Masharti hayo mapya ni: A. Pasipoti ya kidiplomasia; B. Huduma za matibabu kwa katibu mkuu kiongozi mstaafu na familia yake; C. Huduma za usalama nyumbani na anaposafiri; na D. Posho za kujikimu wanapokuwa safarini kwa shughuli za umma. Mheshimiwa Spika, marupurupu haya yatadumu kwa maisha yake yote isipokuwa sheria itakavyoelekeza vinginevyo. Aidha, kifungu kinaweka masharti kuwa serikali itawajibika kugharamia huduma hizo kupitia Wizara ya Fedha au taasisi husika. Lengo la marekebisho ni kuheshimu nafasi ya katibu mkuu kiongozi kwa kuwapa viongozi hawa waandamizi wa serikali hadhi na marupurupu yanayolingana na nyadhifa walizozitumikia. Vile vile kuimarisha ustawi wa viongozi wastaafu na kuweka motisha kwa viongozi wa sasa kufanya kazi kwa bidii wakijua kwamba serikali itathamini hata baada ya kustaafu. Mheshimiwa Spika, ibara ya 44 inarekebishwa kwa kuongezwa jedwali la tatu mara baada ya jedwali la pili ili kuboresha mafao yanayotolewa kwa katibu mkuu kiongozi mstaafu kama mkuu wa utumishi wa umma na hudumisha hadhi ya makatibu wakuu viongozi wastaafu na kutambua mchango wao wakati wa utumishi serikalini. Mheshimiwa Spika, maoni na ushauri wa kamati. Maoni ya jumla. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya muswada kama yalivyowasilishwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati walitoa maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuuboresha mswada huu kama ulivyofafanuliwa katika aya zifuatazo. Moja, marekebisho ya sheria ya wakili sura 341. Mheshimiwa Spika, kwenye ibara ya 4 ya mswada, kamati ilishauri serikali kufanya maboresho ili katibu mtendaji wa tume ya kurekebisha sheria asiwe mjumbe wa kamati ya taifa ya mawakili, badala yake aongezwe wakili mwingine kutoka chama cha mawakili Tanganyika TLS, kwa kuwa chama cha mawakili Tanganyika ni sekta binafsi, hivyo ni muhimu kuongeza uwakilishi kutoka chama cha mawakili badala ya serikalini. Mheshimiwa Spika, kutokana na majadiliano yaliyofanyika kati ya kamati na serikali, kamati imeridhia maboresho yabaki kama yalivyo ili kuondoa uwezekano wa kuwepo kwa mgongano wa maslahi katika mazingira ambayo mlalamikaji ni mwanasheria mkuu wa serikali. Mbili ni kwenye sheria ya marekebisho, kwenye sehemu ya marekebisho ya sheria ya shirika la soko la Kariakoo sura 132. Mheshimiwa Spika, kwenye ibara ya 26 kamati ilipendekeza wajumbe wanaounda bodi ya wakurugenzi wa shirika la soko la Kariakoo wanaowakilisha manispaa ya jiji la Dar es Salaam na wafanyabiashara wa jumuiya ya soko la Kariakoo wasiwekewe vigezo maalum vya wao kuwa wajumbe. Mheshimiwa Spika, tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, kwenye ibara ya 29 kamati ilikuwa na maoni kuwa ibara ifanyiwe marekebisho kwa kuondoa maneno not exceeding 2/3 na badala yake ibaki 2/3 ili kuepusha matumizi mabaya ya madaraka. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Spika, inahusu marekebisho ya sheria ya madini sura ya 123, The Mining Act Cap 123. Mheshimiwa Spika, kwenye ibara ya 41 kamati ilikuwa na maoni ya jumla kwamba marekebisho haya yanayolenga kuiwezesha serikali kupata mapato kupitia madini ya ujenzi yasibakie katika taasisi za umma pekee, na hivyo serikali na taasisi zake iendelee kufanya utafiti wa namna bora ambayo itawezesha serikali kupata mapato zaidi kupitia sekta ya madini. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kwa kujadili na kuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yanayopendekezwa. Kwa muhimu wa mchango wao katika shughuli hii, naomba majina yao yaingie kwenye kumbukumbu za Bunge kama yalivyowakilishwa kwenye meza yako. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati wewe binafsi, ukisaidiwa kwa karibu na Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wenye viti wa Bunge kwa kuliongoza vema bunge hili na kwa namna ambavyo mmeipa kamati ushirikiano. Ushauri wako na maelekezo yako vimekuwa ni nyenzo muhimu katika ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, namshukuru Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro Mbunge na naibu waziri wake Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini kwa ushirikiano mkubwa aliotupatia kamati wakati wa uchambuzi wa mswada huu. Kamati pia inampongeza kwa dhati Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza Johari akisaidiwa na mwandishi mkuu wa sheria wa serikali CPD ndugu Honorius Njole kwa kuandaa mswada huu baada ya kubaini makosa mbalimbali katika sheria wakati wa zoezi la urekebu linaloendelea. Aidha, kamati inawashukuru pia kwa ushirikiano walioipatia kamati wakati wa uchambuzi wa mswada. Kamati inawashukuru pia watendaji wote chini ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na watendaji wote kutoka taasisi mbalimbali zinazohusika na usimamizi na utekelezaji wa sheria zilizopendekezwa kurekebishwa kwa ushirikiano waliotupatia kamati. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa ninawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Baraka Ildephonse Leonard kwa kuratibu shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Na kwa upekee ninaishukuru sekretarieti ya kamati iliyohusika na uratibu wa vikao vya uchambuzi na mswada huu na kukamilisha kwa wakati. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria inalishauri Bunge lako tukufu kujadili, kukubali na kuupitisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendments Number 4 Act 2024, pamoja na marekebisho yake kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa wasilisho hilo la maoni ya kamati. Waheshimiwa wabunge, ninayo majina hapa ya wabunge ambao wameomba kuchangia hoja hii. Tutaanza na Mheshimiwa Neema Lugangira, atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Zedi, Mheshimiwa Ramadhani Ing'ondo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nitaanza kuchangia katika sehemu ya 4 ya mswada huu inayopelekea marekebisho ya sheria ya huduma za jamii sura namba 291 iliyoweka masharti ya kuanzisha na kusimamia kifungo cha jamii. Mheshimiwa Spika, naipongeza sana serikali kwa kuwatambua maafisa ustawi wa jamii kupitia marekebisho haya ya sheria, ambapo sasa kifungu cha 3 kinapendekeza yafuatayo. La kwanza ni kwamba wafungwa waliohukumiwa kwenda jela kwa muda usiozidi miaka 4 wapate fursa ya kutumikia kifungo kwa kufanya kazi za kijamii. Na mabadiliko haya ni ya msingi sana kwa sababu mabadiliko haya yatapelekea kupunguza msongamano na mrundikano wa wafungwa kwenye magereza yetu, jambo ambalo litachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha afya miongoni mwa wafungwa hawa, lakini kubwa zaidi itapunguzia serikali mzigo mkubwa ulionao katika kuwahudumia wafungwa hawa, ikiwemo eneo la bili kubwa ya serikali kila mwezi ya chakula kwa ajili ya wafungwa na mahabusu kwenye magereza. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kifungu hichi cha 3 sasa kinaweka sharti la mashauriano kati ya mahakama na afisa ustawi wa jamii wakati wa kuamua kazi ya jamii ambayo itafanywa na mfungwa aliyehukumiwa kutumikia kifungo cha kufanya kazi za kijamii. Mheshimiwa Spika, utambuzi huu kwa maafisa ustawi wa jamii wetu ni jambo la msingi sana na ni jambo la kuipongeza serikali. Hivyo kwa dhati kabisa naendelea kuipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa maafisa ustawi wa jamii, kwa sababu ni ukweli usiopingika, kwa muda mrefu sana tumekuwa tukichanganya kati ya afisa ustawi wa maendeleo ya jamii na afisa ustawi wa jamii, wakati hawa wana taaluma mbili tofauti, na taaluma ya afisa ustawi wa jamii ni taaluma muhimu sana, hususan katika mazingira tulionayo hivi sasa. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sasa serikali imewatambua maafisa ustawi wa jamii hadi kuweka sharti kwamba wao ndio ambao watakaa kujadiliana na mahakama ili kuamua kazi za kijamii zitakazofanywa na wafungwa ambao wamepewa kifungo hichi cha kijamii kufanya kazi za kijamii. Hivyo nitumie fursa hiyo kutokana na utambuzi huo wa serikali, basi naishauri serikali mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, Ili maafisa ustawi hawa waweze kutekeleza majukumu yao ya sasa pamoja na jukumu hili jipya, basi ni dhahiri na ni muhimu sana serikali iweze kuwatengea bajeti maafisa ustawi wa jamii, lakini pia serikali iweze kuwapa vitendea kazi maafisa ustawi hawa wa jamii. Maana kinyume na hapo, ina maana maafisa ustawi wa jamii hawataweza kutekeleza jukumu kubwa hili na muhimu ambalo wamepewa, pamoja na kuimarisha ufanisi wa majukumu yao ya sasa. Kwa hiyo nasisitiza sana serikali iwape bajeti pamoja na vitendea kazi. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba pale ambapo jeshi la polisi linakuwa linakwenda kukamata wahalifu, natambua kwamba kama katika kaya ile pengine kuna watoto, huwa anakwenda na askari mwanamke. Lakini kutokana na utambuzi huu wa maafisa ustawi wa jamii ndani ya marekebisho haya ya sheria, basi napendekeza kwa serikali pale ambapo jeshi la polisi linakwenda kukamata wahalifu awepo pia afisa ustawi wa jamii, kwa sababu yeye ndo analo jukumu la kuhakikisha ustawi na usalama wa watoto. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika natambua kwamba ipo ramani ambayo inaelekeza katika vituo vyetu vya polisi dawati la jinsia na watoto linapaswa liwe ni jengo ambalo lina vyumba vinne, ili maafisa ustawi wa jamii kwenye vituo vyetu vya polisi waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa faragha inayotakiwa. Kwa hiyo napenda kupendekeza pia kwa serikali, kwa kutambua maafisa ustawi hawa wa jamii, basi serikali ione namna ambavyo